Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa video akiwa na Malaika. By the way, tunafahamu kumbe bwana ilikuwa ni issue ya kutengeneza video ya wimbo ambao Marioo kamshirikisha Harmonize. Marioo kamshirikisha Harmonize, na Harmonize kwa vile yeye ni mtu wa nyash, kwa hivyo akamuomba Malaika wafanye naye hiyo video, na Malaika akawa amekubali ombi la nadhani ni uongozi sasa wa Marioo. Yeye Harmonize alifikisha taarifa kwamba bwana, mimi nataka mniletee yule mtoto, au Harmonize mwenyewe alipambana akampata Malaika na vitu kama hivyo. So issue ilikuwa ni kufanya video ya wimbo wa Marioo ambao kamshirikisha Harmonize. Sasa Harmonize bwana amepost hapa hiyo video na kuja na kusema kwamba God made, money made, anasema who care kwamba liwe ni shape la kutengenezwa na Mungu, liwe ni shape la kutengenezwa na mtu, nani anajali? Anasema let's talk about KGS. Anasema my friend she is so blessed. So huyu hapa anasema Harmonize anasema rafiki yangu kiukweli amebarikiwa. Anasema who look better than this Omo. Anasema ni nani ambaye anaonekana vizuri kuliko huyu Omo. Amemuita Omo. Omo maana yake ni nini? Anasema keep shining queen Malaika. Anasema thank you for showing up, appreciate you. Anasema Marioo featuring Big Nyashi President out now. So hapa anasema amemshukuru kwanza Malaika kwa kuweza kukubali kufanya video hiyo, lakini pia anasema akamtaja hapa Marioo featuring the Big Nyashi President. So Harmonize sasa hivi anajiita Big Nyashi President, yani rais wa wanawake wenye makalio makubwa. Na baada ya kuwa amesema hivyo Karima Story akaja akasema miguu sasa, miguu sasa. Yeye akasema kwamba kama miwa, kwa sababu kwamba Karima Story wewe ni mbea, kwa sababu kwamba tofauti kabisa na mwili, kwa sababu kwamba kama spoku za baskeli, kwa sababu kwamba yani kama miguu za kuku. Yeye akasema kwamba kituko kabisa, kwa sababu kwamba angerekebisha na miguu ingependeza zaidi, kwa sababu kwamba miguu kama mbu. Huyu akaja akasema pia kwamba kama fagio. Yeye akasema kwamba Karima Story, kwani wa kwako ni mnene? Kwa sababu kwamba yani hivyo vimiguu kama migagi, kwa sababu kwamba yani miguu na kalio ni tofauti kabisa, hata pendezi. Kwa sababu kwamba umeumbuka na ushabiki wako feki. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema kwamba classmate wangu umeamua kucheza na akili zetu, si ndivyo? Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba mzee wenzako wametoboa, wewe unaishia kulike na kucomment tu, hela huna mjini. Huyu akaza pia kwamba ila Harmonize bwana anapenda sana wanawake wanaojambia mbali. Huyu akasema pia kwamba bombo clat. By the way ni Marioo huyo ndo amekuja na kusema bombo clat. Kwanza kwamba ila Harmonize bwana, hayo yote ni kutoka alo, imekaa poa sana. Harmonize akaja akamwekea Marioo emoji za moto. Huyu akasema pia kwamba ule wimbo wa mwaka 2025 mbona utengenezi, kwamba mbona utengenezi, umwambie Mama Samia atadumu mpaka mwaka 2030. Yakasema kwamba watu wanene bwana wakideka, anasema kwamba wanachekesha kweli aisee. Yakaja akasema kalio kama mtungi. Kwa sababu kwamba sema Malaika bwana ni Scania lenye taili ya bajaji. Yakasema pia kwamba akili nyingi imetumika sana, umejua kutuchanganya watu aisee. Huyu akaja akasema kwamba Director Ken akaja akasema hatimaye clip imetoka. Harmonize akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba yule jamaa alikuwa halali kulalamika ili kalio hata alieleweki kalio la kudondoka. Huyu akaja akasema kwamba alafu jamaa bila kiki za mademu mziki wake hauendi kabisa, ameshuka sana kimziki huyu jamaa. Kwa sababu kwamba humuoni Mondi alishaacha ujinga, ila wasanii aukute kiki watu wanatoa povu la watajiju. Kwamba ila wasanii ukute kiki watu wanatoa povu ila watajiju. Ana maana gani huyu? Yakasa kwamba anasemaje huyu? Kwani Diamond akitaka kutoa mziki tangu zamani anafanyaje? Lazima alete kiki za mademu zake. Anasema kwamba hivyo msimlaumu Konde, hata yule domo bila kiki za wanawake mziki wake atoi. Yakasa pia kwamba huyu jamaa anapenda kweli nyasha ise. Yakasa kwamba kaka Tembo umetisha sana, hata mimi huu mzigo nisingeuacha mwamba. Huyu akaja akasema kwamba hii video tu ya ngoma brother. Kwa sababu kwamba kweli kitu feki kinajulikana tu, kalio kama amebandika, yani alivovaa hicho kitaiti, kalio halisi na kalio la mchina vinajitenga kabisa. Yakaja akasema da, tumechoka na mapenzi, piga zile ngoma zako za Loa 911 mdomo na zile zingine zote mzee. Ana maana gani huyu? Yakaja akasema bombo clat number 1. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona havutii hata kidogo, at least Posh Queen, let's bring her back. Kwa sababu kwamba bombo clat, hata mimi sikuamini kama ndo wifi yetu na hizo chelewa zake. Yakaza kwamba ila Konde, kwa sababu kwamba ila Harmonize bwana bombo clat. Kwa sababu kwamba mzee wa nyashi brandi huyu akaja akasema kwamba bombo clat big machine only, bombo clat big nyashi president. Kwa sababu kwamba big nyashi president miongoni mwa vijana wanaochangamsha taifa letu safi ni bwana Rajabu Harmonize, mashine hizi mashine. Kwa sababu kwamba hakika jamaa anahitaji pongezi. Huyu akasema kwamba una nini lakini. Huyu akaja akasema pia kwamba Kilipoa akaja akasema mwanangu unafurahia sana uumbaji wa Mungu. Huyu akaja akasema uumbaji upi sasa hapo, Mungu hajamuumba hivyo huyo. Huyu akasema kwamba utapata na wewe usijali. Kwa sababu kwamba huyo Mungu kampulizia roho kujiumba, kaenda kujiumba Uturuki. Akasema kwamba uumbaji wa mzungu kile sio wa Mungu huo. Kwa sababu kwamba anafurahia uumbaji wa mzungu, maana Mungu hajamuumba hivyo. Ndio hivyo.